Wamiliki wa mashamba katika eneo la rashi mpya ya Nyambogo Gold Rush iliyopo kata Nyakafuru wilayani Mbogwe mkoani Geita wamevunja vikundi na kuungana kwa pamoja ili kushirikiana na atakayepewa leseni kukusanya mapato ya serikali kwenye eneo hilo lililogundulika kuwa na dhahabu baada ya mwananchi aliyekuwa akichimba choo. Chazi Malando, Jeremia Thumni ni wamiliki wa mashamba kwenye eneo hilo lililogunduliwa kuwa na dhahabu. Wamesema hayo jana baada ya kikao chao na afisa madini mkazi wa mkoa wa kimadini Mbogwe Mhandisi Joseph Kumburu juu ya maridhiano ya namna ya kuchangamkia fursa hiyo iliyojitokeza kwenye maeneo yao na kwamba wachimbe bila kuendesha migogoro isiyo na tija.
Kwanza nampongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kwa kututambua na sisi wachimbaji wadogo wadogo kwenye hizi rashi. Basi sisi hatujapingana maamuzi ya serikali kwa sababu imeamua kuleta mtu mwenye leseni hapa. Bahati nzuri afisa madini wetu ametushirikisha naye, ametuunganisha naye pamoja, tutafanya naye kazi kwa weledi. Tunakubali kuungana naye na kushirikiana naye, madam kikubwa zaidi tukusanye kodi za serikali. Tumeyapokea maagizo ya serikali.
Kikao cha leo tumekaa, tumejadiliana, tukaelewana kwamba uongozi kila shamba utaendelea kufanya kazi kama wao wenyewe, ukizingatia ngazi ya mwenyekiti, katibu na mhasibu. Lakini tumetengeneza uongozi wa juu ambao sasa utakuwa na mawasiliano katika serikali na ukusanyaji wa mapato ya kodi ya serikali. Kwa hiyo sasa mimi naona hayo mambo tumeridhika vizuri, tutafanya kazi. Kikubwa tumeunda ushirikiano ambao tutaweka wajua kuhakikisha kwamba kodi za serikali zinawekwa kwenye control number moja, na pia hata uongozi mwingine wa kusaidia hata serikali ikija, tumeweka uongozi wa juu.
Akizungumza na waandishi wa habari, afisa madini mkazi mkoa wa kimadini Mbogwe mkoani Geita, Mhandisi Joseph Kumburu anabainisha makubaliano baina ya kikao na wamiliki wa mashamba.
Tarehe 3 mwezi wa 9 waziri wa madini alipita hapa kupokea changamoto za wananchi pamoja na kutolea maelezo masuala ya sheria za madini kuhusu ishu ya leseni baada ya kuonekana kutokea mlipuko wa madini kwenye eneo hili. Waziri wa madini alitoa siku 4 kuhakikisha mawe yanagawiwa hapa, kwa sababu mawe yalikuwa ni mengi sana, watendaji walikuwa ni wachache. Lakini tunamshukuru waziri ametuongezea watumishi na wakaguzi wasaidizi 3 pamoja na kuchukua wakaguzi kutoka maeneo mengine kuja kuongeza nguvu. Na kweli tulifanya kazi hiyo kwa siku 4 mfululizo kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 7 jana tuligawa. Lakini kabla ya kugawa mifuko ile tuliweka uongozi, tuliimarisha. Kulikuwa kuna uongozi wa vikundi mbalimbali humu ndani, vikundi kama 6. Vile vikundi tuliviita, tukakaa navyo vikao, tukakubaliana na huo uongozi mmoja. Kwa vikundi viwepo lakini viripoti kwenye kikundi kimoja. Kwa wakakubali, kwa wakawa wanaendesha kwa utaratibu huo kusimamia ile migao. Kwa hiyo kwa ujumla tangu maelekezo yametoka waziri mpaka yamekwisha, tumekusanya jumla ya shilingi milioni 76 kwa zile siku 4 za mheshimiwa waziri alitoa maelekezo kwa mifuko yote iliyouzwa kwa kodi za serikali. Vile vile kwa muda siku hizo kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya jana, ofisi ya madini ya mkoa imeweza kukusanya jumla ya shilingi milioni 536 kwa siku 7. Kwa hiyo tunawashukuru viongozi walioko hapa na wengine kwa maeneo mengine, wa wilaya, kwa maeneo ya matatu wametusaidia kukusanya zile kodi zote za milioni 576. Na kingine, baada ya siku zile 4 za mheshimiwa waziri kuisha, hatuwezi tukaacha pakawa vacant. Taratibu za leseni zinaendelea. Kikao cha utoaji wa leseni kutoka Tume ya Madini kinakaa tarehe 9. Kwa hiyo kupitisha maombi yale ya leseni. Kwa hiyo leseni zinaweza zikatoka kuanzia tarehe 10 mpaka Jumatatu hapa. Lakini kabla haijatoka hatuwezi tukaacha ile eneo halina usimamizi. Tumetumia viongozi wale wale ambao wamesaidia kukusanya hizi kodi.